Good morning, Sir Njogu. How do you know ukienda shamba kama hiyo title deed ni original ama ni fake? I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, hakuna haja ya kudanganyana. Mimi sina ujuzi ya kujua kama title deed ni fake ama original. The only way ya kujua kama title deed ni original ama ni fake ni kuconduct a land search. Land search ni kama unaambia Ministry of Lands, unawaambia hii ni copy ya title deed yangu, hebu niambie kama ni halali ama si halali. So the only way ya kufanya hivyo ni land search. Na land search ukipeana copy of title deed huwa unarudishiwa na land search ambayo imestampiwa na registrar. Land registrar ni yeye anasimamia Ministry of Lands kwa kuconfirmia ati shamba yako iko original na anakuambia status quo. Shamba yako si tu mambo ya kuwa original. Land search inakwambia kama shamba yako iko na caution. Kuna shamba iko na kesi kotini, na sasa hiyo shamba iko na kesi kotini, utalipa mwenyewe na pia atakupea hiyo title deed, lakini unapoenda kuhamishwa utaambiwa mpaka ile kesi ya koti ishe. Na si unaona hiyo maana utakuwa wewe ushapeana pesa zako na umepewa title deed, lakini hii title deed pale iko na kotini. Kuna title deed ingine imechajiwa na bank. Sasa bank wamecharge nini? Wameweka nini? Juu huwa unapewa copy. So wakati unapewa pale copy, ujue the original title deed imechajiwa na bank. So huyo mwenyewe amechukua hiyo loan, akachukua loan ya 2.5 million. So wakati utampea pesa zote, tulisema wakati unapeana pesa zote za shamba, we unafaa kupewa title deed ili ujifanyie land transfer. Na hii title deed inafaa kuwa yenye ni land transfer. Kama shamba yako ni 100 feet by 100 feet, hiyo ndio unafaa kutransfer. Lakini ile ingine ya mwenyewe anakupea ile ya 5 acres, ujue hiyo si gharama yako, hiyo ni gharama yake, na yeye na ndio anafaa kufanya land subdivision. Kuna difference ya title, ya land search ambayo inasema ni 10 acres above, alafu kuna ingine yenye inasema ni haka 100 feet yenye unanunua. Unafaa kutumia hii title deed ya 100 feet by 100 feet, hiyo ndio unafaa kupewa ujitransferie. So hiyo ndio maneno. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Ukipata namba yangu nimewacha hapo. Ukitaka kuniuliza service zangu, service zangu na offer kutoka land succession, land inheritance, land subdivision, land transfer, mutation form, approval of survey plan, surveyor's report ya distribution mode after permission of grant, pia surveyor's report ya kuresolve boundary conflict, pia beacon certificate, pia beacon affirmation, pia mwenye ananunua shamba land search, pia kuapply caveat, kuapply gazettement ya a lost title deed ama lost green file. Hizo zote ndizo zinafanya zenye zina lie within my area kama a land surveyor. Asanti.